Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mimi tena katika channel hii yako pendwa ya Ahlul Kahfi Online TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kubonyeza hicho alama chekundu, kulike pamoja na kushare ili nipate na wewe upate na uwe wa kwanza kuona video zetu pindi tutakapotoa. Naam, tutaomba radhi baada ya hili somo kuchelewa, lakini nadhani ni maandalizi ya Ramadhani na mambo ya Ramadhani na mambo ya Idi na shughuli tulizokuwa nazo kipindi cha Ramadhani, lakini sasa tumefungua na sasa Kiarabu Hijiria tupo Shawwal. Naam, kikubwa zaidi tutakuwa tukitoa masomo mengi hasa kipindi hichi, na insha Allah tutajuzana pale tutakapokuwa tukitoa, tutakumbushana zaidi na zaidi. Like, comment na ushare, wengine pia wapate faida. Na kingine zaidi kwa wale wanaohitaji labda kuungwa na grupu la WhatsApp kupitwa na masomo mengi na kuona masomo mengi ya private, unaweza ukadondosha katika comment namba yako hapo chini, na insha Allah unaungwa na utaweza kuungwa. Na kwa wengine mnaweza mkanifollow katika akaunti yangu ya Instagram, natumia Maalim Zajal au Zajal Shaban. Unaweza ukaandika Zajal Shaban kwa Instagram, TikTok Maalim Zajal, na mitandao mingine Facebook na Twitter. Na hasa zaidi somo la leo tutakuwa tukimzungumzia Yawahu bintu Zami, kiumbe ambaye huishi kaburi, huishi baharini, na nadhani somo lililopita Khadimu Zahab alilitolea na mimi nitakuja nilimalizie. Baada ya kuwa wewe tayari umeshajiandaa na kumuita kiumbe huyu, utaelekea baharini ukiwa na vitu vifuatavyo. Utakuwa na udi tembo ambao ni sandalwood pamoja na metroflora, na utachukua mafuta ya nguva, nadhani watu wanayauza sana, na mafuta ya mintu. Mafuta ya mintu na mafuta ya nguva wapo wanaoyauza. Baada ya hapo utachukua kijimkaa chako ambacho utakachokuwa umekiandaa, ima mkaa wa kawaida ama hata mkaa wa special, utaenda na kitezo ama chungu. Baada ya hapo, kumbuka kiumbe huyu ni mpenzi sana na rangi zake ni njano na nyeupe. Nenda umevaa kanzu nyeupe kuanzia ndani mpaka nje, na uwe umejipulizia mafuta yenye kunukia. Ima unaweza ukajipulizia jasmini, unaweza ukapaka mafuta ya jasmini, ndo vizuri zaidi. Baada ya hapo utaelekea baharini na vile vitu ambavyo tayari ushaviandaa.
Kwanza
Baada ya hapo utasimama kando kando mwa bahari ukiwa umeshika moto wako, na yale mafuta utavinyunyizia vyote, na ule udi utauchoma, utaunyunyizia katika kile kijimkaa au vile vijimkaa.
tunatengeneza dawa na pia tunauza dawa za aina yote, kurefusha nguvu za kiume, matatizo yote, mambo ya mivuto, visomo na kadhalika.
Baada ya hapo utanena maneno yafuatayo: ya Yawahu bintu Zami, ya Yawahu bintu Zami, ukiwa na biya unida, ukianza na ya unida ya Yawahu binti Zami, utalitaja lile jina mara saba, na hayatapita masaa machache wala madakika machache, bali ni kuhudhuria kwa kiumbe Yawahu binti Zami.
Kurefusha pia uume
Kikubwa tu usiwe na hofu na uwe umezingatia yote yanayopaswa na usisahau kuwa ni kiumbe ambaye anapenda watoto sana. Hupenda watoto sana wa kiume na wa kike sana, zaidi zaidi ni watoto wa kike wenye mandhari mazuri, wenye rangi nyeupe. Na inapendeza kama utaenda kumuita ukiwa na mtoto, maana watoto huwa hawana hofu sana na kiumbe huyu. Aina ya maumbile yake nishaelezea na ninaweza nikaelezea katika somo lijalo, lakini nadhani kwa kipindi hichi tutatosheka na hayo na somo hili, na tutaendelea na masomo mengine ambayo yatakayokuja tu. Kikubwa tu usisahau kusubscribe, kulike na kushare ndani ya channel yako ya Ahlul Kahfi Online TV, wadhamini wote.
Hivyo kwa wahitaji wa dawa hizi, basi tunaomba muendelee kutufuatilia katika chaneli yetu ya Ahlul Kahfi Online TV ambayo itakuwa inaelekeza dawa mbalimbali nyingi na zinapatikana katika maduka yetu yaliyoko Mwanza, Katoro, Geita, yaliyoko Tabora, yaliyoko Dar es Salaam, yaliyoko Zanzibar.